Kutoka kona nyekundu, red corner, na kutoka blue corner ni Nasoro, ni Twalibu Tua. Twalib Tua kutoka blue corner pamoja na ALLY MWERANGI. Mimi ni Petro Mzigu, tutakuwa wote captain, lakini vile vile yupo mwalimu wa ngumi Halifa John Cena. Mwalimu, tuko vizuri?
Tuko vizuri. Tupo vizuri ndani ya Global TV. Tunakiwasha usiku leo katika face off ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku ambayo itafanyika tarehe 20 mwezi huu wa 8.
Bwana, tumeona mapambano hii leo ambayo yanasindikiza face off hii, takriban mapambano 16, lakini mapambano 6 tayari yamekwisha kufanyika. Vipi, umeonaje viwango vya mabondia mpaka hivi sasa?
Sasa hivi kama itakuwa inaendelea hivi viwango vya mabondia vitapanda, kwa sababu mabondia viwango vipandi kama wachezi. Sasa hivi washaanza kucheza namna hii, kila bondia ataongeza changamoto ya kufanya vizuri. Kwa hiyo viwango vitapanda sana, nategemea hivyo.
Hivi sasa tunakwenda kushuhudia featherweight round 6 ambapo ALLY MWERANGI na Twalib Tua. ALLY MWERANGI kutoka red corner, huyo ambaye ana bukta na rangi za bendera ya Tanzania, kijani, njano, nyeusi pamoja na blue, na mwenye bukta nyeusi Twalib Tua kutoka blue corner. Tayari referee amekwisha kuwapa maelekezo husika seconds wote nje ya ulingo kwa ajili ya kuacha wanaume wawili waendelee na kile ambacho kinaendelea. Tayari kengele imekwisha kusikika kwa kuashiria round ya kwanza. ALLY MWERANGI kandamiza kweli kweli Makonde, kamsogeza kwenye kona, piga combination. Ali ameanza kwa kasi kweli kweli. Alifa,
Ali ameanza kwa kasi na Ali inaonekana ni bondia mzuri na ameandaliwa na ana kocha mzuri, namuona kocha yake Ponela, ambaye Ponela ni kocha wa Twaha Kiduku pia. Ila mimi nachoomba hapa Ali amheshimu mpinzani wake, kwa sababu mpinzani wake anaonekana ni mtulivu na anaangalia ngumi. Kwa hiyo asipokuwa mwangalifu inaweza ikamkuta yeye KO.
sasa kwa kuna madhara ukianza kwa kasi bila kuangalia mpinzani wako.
Ndio huko kuto kumheshimu mpinzani.
Endelea kurusha
Au usipomheshimu mpinzani, kama utakuwa una upepo wa kutosha, unaweza ukaishia yeye njiani. Lakini inaonekana amemzidi nguvu na amemzidi maarifa.
na kila muda Ali anamsogeza Twalibu kwenye kamba au kwenye kona. Ni kama hataki acheze naye kabisa katikati ya ulingo.
Twalibu kashajua kama huyu anataka kunilazimisha nipige KO raundi ya kwanza. Kwa hiyo anachofanya ni utulivu na kujikinga na kujipiga moja moja. Kwa hiyo anaangalia mchezo raundi ya pili kama anaenda kusoma mchezo nyingine na mbinu gani. Kwa hiyo hapo inategemea na mbinu za makocha. Na vile vile Twalibu Tua vile vile ana kocha mzuri Mbarukweli. Kwa hiyo utaangalia baada ya kurudi itakuwaje.
Refari anamwambia usitumie kiwiko, cheza ngumi. Aweka gadi nzuri. Twalibu anaweka gadi nzuri. Gadi inaficha mbavu, inakwenda kuficha mpaka uso. Bado hii ni raundi ya kwanza. ALLY MWERANGI kutoka red corner na Twalib Tua kutoka blue corner.
Ila nachoona hapa Twalibu Tua anasumbuka na huyu ALLY MWERANGI, mguu anaochezea, anacheza southpaw. Inaonekana hajazoea kucheza na mtu anacheza southpaw. Ndio maana kuitumia right yake inamshinda. Kwa hiyo hicho Twalibu Tua inaonekana anashindwa kujipanga. Inabidi kocha yake atapotoka nje ajue namna kumuelekeza namna gani anacheza southpaw. Yeye mwenyewe mguu wake ule atakiwa ajue auweke vipi na atumie ngumi gani ya kumtoa mchezoni mwenzie.
Naona anapata hata shida kuchagua jab.
Na mlazimu atumie muda mwingi kujilinda kuliko kushambulia sasa.
Kwa sababu mpinzani wake kwanza ana nguvu. Pili, inaonekana kipumzi amejiandaa na ameshamlazimisha huyo nimpige KO, na yeye kupigwa KO atakabidi kwanza ajilinde ili kwanza aangalie ni usome mchezo, nikija nije na mbinu gani. Kwa hiyo sasa hapo kocha ndo atakiwa muelekeze, ukirudi tufanye nini na sisi tushambulie.
Khalifa John Cena, unapokutana na mtu wa Southpaw na amekuwa ni wachache kwelikweli, wewe unatakiwa utumie mbinu gani hasa ili kuweza kumudu?
Ndio. Kumudu kwanza, usimruhusu mguu wake wa kulia ukae nje yako, mguu wake wa mbele usimruhusu ukae nje. Wewe mguu wako wa kushoto ndo ukae nje yake yeye, jambo la kwanza. Jambo la pili, jabu yako inapiga, right yako inapiga kama jabu. Saa yote inafanya kazi. Kwa hiyo unamtoa mchezoni. Lakini kama right yako kaifanyi kazi na tegea tegea, unakuwa yeye sauti anakushambulia kwa sababu yeye anakuwa yeye ndio yuko ndani yako wewe.
Haya, Khalifa John Cena, watu wenye alama yao katika masumbu ya Tanzania, akiendelea kutupa vitu vya kiufundi, na raundi ya pili tayari imekwisha kuanza. Kumbuka hili ni pambano la saba katika yale mapambano ambayo yanasindikiza face off ya Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku tarehe 20. Wao ngoma yao ndipo itakapokuwa inalia na kurindima jijini Dar es Salaam, lakini hapa ni face off ndani ya jiji la Morogoro. Mapambano sita tayari amekwisha kufanyika, ili pambano la saba amechukua ALLY Mwerangi, anaangalia flow na kama flow imeteleza pale, sio ngumi ile.
ALLY Mwerangi kama ninavyokuambia anashindwa kumheshimu mpinzani wake. Yeye anahisi maandalizi yake moja kwa moja anaenda kumpiga KO, lakini ajue hii ni zingumi hizi. Mshari na huyu bondia amejiandaa na ametoka katika kocha mkubwa Ndota huyo. Kwa hiyo mimi nachosema aendelee kumheshimu mpinzani wake. Na kama anataka kumpiga KO asimuonyeshe kama mimi nakulazimisha kupiga KO, kwa sababu panchi hizo yeye hana. Umeshanielewa? Unaweza kulazimisha, ni mtu ambaye una uwezo, una panchi kali, anajua nikimlazimisha lazima atakaa. Kama unakumbuka miaka zamani mchezo wako wacheza Tyson, anakulazimisha lakini lazima utakaa, sababu anazo panchi hizo.
Haya, shauri ya kiufundi endelea kutolewa. Twalibu anarudi kwenye kona na Ali anaendelea kulazimisha, napiga combination kama wa kulia na wa kushoto, yote inafanya kazi. Mara ya pili refari anamwambia unatumia kiwiko, naonywa kwa mara ya pili. Ali Twalib naye left yake anajaribu kuichezesha, lakini right yake imezubaa. Right ya Twalib kama imezubaa.
Twalibu kwa sababu kashajua analazimishwa KO, yeye mwenyewe ashakuwa hajiamini, anajilinda sana kuliko kushambulia. Lakini kama ana Twalibu kwa raundi akifunguka atamtia woga yule. Lakini ukimruhusu mtu akushambulie tu urudishe, na kwa woga hana, anapata uwezo wa kushambulia kila wakati. Lakini kama nawe utamshambulia ikamkuta ngumi kali, naye atakuwa anakuja na tahadhari. Kwa hiyo sasa hivi ALLY Mwerangi tahadhari hana. Sababu gani? Anajua huyu mtu kwa ngumi hana madhara kwa sababu ashambulii.
Haya, Twalib ni kama amekubali hivi ashambulii, tumia muda mwingi kuweka guard. Guard yake ni nzuri, kama angekuwa naye anarusha mbili tatu ingekuwa inampa aueni kidogo. Tikisa kichwa na kurejea tena. Ali anajaribu kutafuta uppercut, lakini kengele imelia kuashiria mwisho wa round ya pili, na Twalib ni kama amechanika sehemu ya juu ya jicho lake.
Alafu kwanza anaonekana amechanika kwa sababu kile kama kuchanika itakuwa kama kiwiko, sio ngumi, na kweli amechanika. Ila Twalibu anaonekana sasa mtu kashaanza kukata tamaa, anaonekana hajajiandaa vizuri kwenye tumbo. Anakubali ngumi za tumbo kama ni mdhaifu kwenye tumbo. Na ALLY Mwerangi atumia udhaifu huo kupiga pale pale kwenye tumbo. Naonekana kama ni mtu mwenye kukata tamaa. Isipokuwa sasa hapa anamuogopa kocha. Ataendelea kwa kumuogopa yeye mwenyewe binafsi, anamsikilizia kocha amwambie acha. Umemwona kama amekata tamaa pale. Kwa hiyo hata kama akiendelea atapigwa KO. Na sidhani kama ataendelea. Naona mtu mwenyewe mtu alikata tamaa.
Inaonekana yeye mwenyewe ametikisa kichwa kuashiria kwamba, lakini malalamiko yake alipokuwa akiachana ni kwamba haikupigwa ngumi.
Ni kama ilirushwa sehemu ya kiwiko hivi.
Ni kweli hata refa ameshamuona ALLY MWERANGI, ameshamuonya ALLY MWERANGI zaidi ya mara tatu. Anapiga underbelt, anapiga kiwiko, umeshanielewa? Kwa hiyo inawezekana kweli sio ngumi. Sema hatuna marudio ya slow motion.
Round ya tatu imeanza na wanaume wanaendelea kukiwasha ndani ya ulingo. Face off ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, kisindikizwa na mapambano 16 bado.
Sasa ALLY MWERANGI sasa ikafunguka, kwa hiyo ngumi zitachezwa na anaweza akabadilisha matokeo kama atacheza namna hii. Lakini akiendelea kujifunga, jiamini, hataweza kushinda. Lakini kwa namna hii sasa atawashawishi hata majaji. Ameamua kupigana sasa.
Haya, mwanaume naye amefungua ngumi, ni mikono tu inakuwa inatupwa. Refari anasema mwachane, open play. Na waona kama inaendelea tena. 5.
Refari anamwambia ALLY MWERANGI kwa atumie akili, asitumie vurugu nyingi, mwisho akacheza faulo. Na
Mtu amepandwa na mzuka, ameshaona huyu mbona kama anajaa lakini hajaa hivi.
ajai. Na sasa hivi huyu ALLY MWERANGI akitaka kushinda acheze naye mbali, anapiga kwa sababu yeye ni mrefu kidogo, atumie jabu sana na 1-2. Nafikiri ataweza kumsaidia hii. Akicheza naye karibu anaweza tena wakagongana, akaendelea kuchanika kwa sababu gani? Tayari kasha ana injury tayari. Na ile cutting kadi unavyoigusa katika technique za ngumi huwa inazidi kuchanika kwa sababu pale tayari damu, ngozi ishakuwa laini. Kwa hiyo ukigusa kidogo inazidi kuchanika, cutting inaongezeka.
Naona tayari damu inaendelea kuvuja. Nachokisema Alifa John Cena aendelee kutumia jabu kumweka mbali mpinzani, lakini muda mwingi anatumia kugadi na Ali anaendelea kumsogelea tu, anamgusa kwenye mbavu, anajaribu kumfungua, rusha hook, bado anaitafuta cross. Mwanaume naye analipa, hajakata tamaa bado. Raundi ya tatu, pambano hili ni raundi 6, zinaonekana kuwa mbali kweli kweli.
Hili pambano linapoonekana sijui kama itaisha raundi 6 kwa sababu gani? Hawa watu wametumia nguvu nyingi kuliko maarifa. Kwa hiyo sasa unapotumia nguvu nyingi inabidi ubalance upepo. Ukishindwa ubalance upepo utabidi utaishia njiani. Kama raundi iliyokuja ALLY MWERANGI alikuja vizuri na kushambulia kaonekana, lakini uwezo wa kushambulia raundi yote dakika 3 imemshinda. Ameamua kupoza mashambulizi na kujikinga.
Haya, zimepigwa combination, zimeingia kama mbili tatu hivi. Mashabiki nao nasikia tunamwambia mweke pembeni muue. Si kazi rahisi. Round ya tatu imemalizika. Naona kuna maneno alikuwa anabadilishana.
ALLY MWERANGI inaonekana anamwambia tumia akili tucheze ngumi. Wewe unacheza fujo, umeshanielewa? Inaonekana ana ngumi anataka kuzicheza lakini huyu hampi nafasi, sauti anaingia mwilini. Kile ndio kinachomfanya yeye ngumi zake kama atakuzionyesha hazifanikiwi. Ina maana kama atakubali tucheze ngumi, ALLY MWERANGI ana kitu atakukionyesha. Isipokuwa nafasi hapewi kwa sababu ule sauti anaingia ndani ya mwili.
Unajua kwa namna ambavyo Twalibu anakuwa anaweka gadi yake inakuwa ni ngumu Ali kuzitafuta target, ndio maana anaamua kuingia mzima mzima.
Na sasa kama ili ampige kutoka ile gadi inabidi awe na muongo. Kama anaingia kumbe hajaingia. Kitendo anapoamua kushusha gadi ndo anapiga. Lakini uko unashusha wakati uko kwenye gadi na kwa zile ngumi zote hazina maana kwako. Maana yake hazimzuru.
Round ya 4 mwisho katika fomu ameandika round 6.
Naona Twalibu tu akapiga underbelt pale. Nabidi ALLY MWERANGI apumzike sababu kapigwa underbelt.
Haya, fair play na inaendelea round ya 4.
Inaonekana Twalibu tu anapata maelekezo kutoka kwa kocha wake kwa sababu kila akija anabadilika. Sio kama mwanzo anajikinga sana. Sasa inaonekana anacheza na light anaitumia. Isipokuwa bado hajajitoa sadaka kwenye kupigwa uso wake. Ndio maana anataka kufanya kitendo, ngumi kija anaogopa kufanya matokeo mengine.
Haya, nasikiliza maelekezo ya mwalimu. Kila round inavyokuja Twalibu naye anabadilika, anakuja kivingine.
Sasa akifungua right yake ambaye hapo mwanzo ilikuwa ni kama amezubaa nayo hivi. Na kagadi Ali anashambulia, hebu kurusha left, lakini imemkosa. Chano wanaume wanatafutana kwenye target tena, piga under belt, referee kaiona vyema.
Inaonekana huyu Twalibu Tuwa kama ataamua kufunguka kwa apigane, ALLY MWERANGI anaweza kaishia njiani. Umeshanielewa? Isipokuwa Twalibu Tuwa hajaamua kufunguka, kamlazimisha tupigane, tuangalie nani mwenye upepo.
Yawezekana kwa namna ambavyo Ali anakuwa anamfuata inakuwa ni ngumu kumzuia.
Tatizo Twalibu Tuwa hajajiandaa kupigwa ngumi. Yaani anakuwa hajiamini, unaona na hizi ile kovu lake, ile cutting inamtia wasiwasi. Lakini bila cutting nafikiri kwa round hizi kashapata moto. Kama ingekosa ile cutting angepigana, kwa sababu unaona kafunguka kidogo, sio kama mwanzo.
Referee naye anaendelea kuwa makini kweli kweli kuangalia kuhakikisha taratibu zote zinakuwa zinafuatwa. Namtafuta kwenye uso. Ali naye amepokea moja, ameamua kumpatia, wameachana hivi sasa.
Na hakika refari Kondo Nasoro anaumia sana, sababu yeye mwenyewe ni mwalimu na ni refari. Kwa hiyo kuna vitu anaviona pale, hakika anaumia kwa sababu kuna sehemu nyingi zinaonekana nafasi nyingi watu wanashindwa kuzitumia.
Unaweza ukaona mzuko wake kwa namna anavyoangalia mwenyewe, mikono kama iko tayari hivi.
Umeiona pale mikono, umeiona. Kuna kipindi nilisikia hey, kama anataka kuelekeza kitu fulani kifanyike, lakini kama kashindwa kwa sababu ni refari.
Kondo Athmani mwalimu lakini vile vile ni referee.
Ni refari.
Akiwa anaangalia vijana anaona makosa kadhaa,
Ila katika buti zote zilizopita, hii buti wameonyesha ufundi sana. Isipokuwa bado mambo madogo madogo, wote wanaonekana finishing hawana, mmeshanielewa. Na huyu Twalibu Tuwa mimi na kila kitu cha ziada anacho, isipokuwa sasa hii ile cutting inamtia wasiwasi, inabidi alile cutting na apambane. Lakini kama kwa round hizi Twalibu Tuwa ina maana ana kitu isipokuwa kimejificha kutokana na ile cutting.
kama imempa wasiwasi hivi sehemu ambayo alichanika. Unaweza kawa anasikia cutting haelewi ni nini. Kuna sehemu alichanika Twalib Tuwa, mwalimu wake anampa maelekezo kwa akiendelea kumfutafuta damu ambayo inavuja sehemu ya juu ya jicho lake.
Ila na hakika kocha yake Mbaru kweli ni kocha mjasiri, anafundisha watu sana ugumu na ujasiri. Kwa hiyo nadhani huyu Twalibu Tuwa atamaliza hizi round sababu kocha yake anawafundisha bondia yake sana ujasiri. Hilo nalijua hilo.
Haya, ujasiri unawapeleka katika raundi ya tano. ALLY MWERANGI na Twalib Tuwa kutoka blue corner, ALLY MWERANGI kutoka red corner. Wanaume wanaendelea sasa. Twalib anarusha combination, gadi yake nzuri, anaficha mbavu, jaribu kumtafuta
Hapa kinachokosekana wote, kinachowatatiza ni ufundi. Wanapiga ngumi, lakini mtu kashaeka gadi, unapiga ngumi na kusaidia nini? Kwa hiyo pale kama unakuwa fundi na maana uwe muongo, kuna mlazimisha mtu atoe ile gadi. Mtu unatakiwa upige kwenye gari na mtu akataka mtu mwenye nguvu sana, ufanye mazoezi uwe na nguvu. Mtu ataki kuweka gari ngumi inapita. Lakini kama nguvu zako za kawaida inabidi uwe muongo. Umtafute mtu atatoa vipi gadi? Na nikifanya nini huyu mtu sasa hiyo anatoa gadi, ndio ili umpige. Na sometimes utakuwa ujitoe sadaka, umuonyeshe mtu utanipiga. Ili atakapopiga na kwa gadi ishatoka.
na ukiangalia Twalib ni kama kwa umbile lake ni mrefu kidogo, kwa Ali inamlazimu kuinama sana kutafuta uso.
Ndio. Twalibu kinachomkosti akai mbali. Mtu mrefu ili umpige mtu mfupi mkalie mbali na nyoosha ajabu yako. Kwa ili yule mtu mfupi gadi itoke, na maana lazima akupate. Ili akupate ataitoa mikono ainyooshe. Atapotoa nyoshe tayari anakuwa yuko out of guard, umeshanielewa? Unaweza ukampata. Lakini ukishamkalia karibu, yeye anakuwa na distance ya kukupiga. Wewe distance yako kumpiga inakuwa tabu. Kwa mikono yako mirefu umpati.
Yeye mikono yake mifupi anakupata.
Referee amekwisha kumweka vizuri Twalibu ambaye alikuwa akivuja damu,
Na ubaya kwenye ngumi bwana, ukishapata cutting hata zikawa zinatoka damu kama bahari, uruhusiwi kuweka plasta wala kutoa space kukata damu. Unatakiwa upigane hivyo hivyo mpaka raundi ishe. Na ikishafikia sasa umechanika vibaya, raundi imekwisha, umemaliza. Kwenda unatakiwa ushonwe bila ganzi kwa kipindi kile.
na ngoma inaendelea
Na ngoma inaendelea.
hapo sasa, labda wanaita labda usande mwenyewe au labda seconds wako arushe taulo ulingoni, lakini la sivyo ngoma inakuwa inaendelea. Kama zikizidi ngoma inashonwa bila ganzi. Haya, ngoma inaendelea. Cross imeingia, kuna cross moja imeingia. Twalib
Umemwona Twalibu kama ana kitu isipokuwa bado akijafunguka kama nilivyokuambia. Kwa sababu gani? Ana hofu na ile cutting. Ndio maana kuna kitu anachofanya asifunguke, anacho kitu.
ni mtu kweli kweli.
Ni mtu. Kwa sababu gani? Kwa mashambulizi aliyopeleka Ally Mwerangi kwa mtu mwingine, bondia wa sasa ambao hujajiandaa, huwezi kufikisha raundi 6. Kwa hiyo mapambano watu wote wanacheza nguvu mwanzo mwisho, hamna kutulia.
Hilo linawafanya wote waingie katika raundi ya sita ambayo kwa mujibu ni raundi ya mwisho sasa.
Na raundi ya mwisho nafikiri.
Featherweight Ally Mwerangi dhidi ya Twalib Tuwa. Hili ni pambano lisilo na ubingwa wowote, moja kati ya mapambano 16 ya utangulizi ndani ya F2 Florida, Msamvu, Morogoro, Moro Town, mji kasoro bahari. Face off ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku ikitanguliwa na wanaume takriban 32 ambao wako katika mapambano 16. Mapambano 6 tayari yametangulia. Pambano la saba Ally Mwerangi dhidi ya Twalib Tuwa, raundi ya sita na ya mwisho.
Hii naona watapia sababu hao wote mpaka raundi hizo wanafika, hamna alionyesha kuchoka, wanapumza kutosha. Kwa hiyo nahisi raundi hii itakuwa yenye changamoto sana. Kila mtu atakushawishi majaji kama yeye kashinda. Na kama unavyomuona Ally Mwerangi ameanza kwa spidi kwa raundi hii ili awashawishi majaji. Kwa sababu ashahisi KO tena hapa hakuna. Ni washawishi majaji kwa kupiga ngumi nyingi.
Unapokuwa katika raundi ya mwisho kama hii, na pengine unaweza ukawa una uhakika katika raundi tano zote pointi ziko upande wako, nini ambacho cha kuzingatia hasa? Ni lazima ukang'anie umalize kwa KO katika raundi ya mwisho.
Kama hapana, kama bondia mwenye mahesabu ukishachukua raundi zote 5 na KO shona haiwezekani, inabidi ucheze kwa tahadhari. So lazima na ulazimishe KO, hapana. Kwa sababu KO kulazimisha kuna mawili. Unaweza ukalazimisha KO kwa kukutana na ngumi ukakaa. Kwa hiyo zile 5 zote hazina maana.
Haya, nasikia mashabiki huko nao wanaendelea kuchagiza mtambo zao, watu wanakuambia asikushike. Mwamuzi amewavuta, amewasogeza katikati, ngoma iendelee. Ally Mwerangi anajaribu kumsogelea kutafuta target, anapiga mbavu kushusha mikono, lakini bado Twalib
Ally Mwerangi anarudi nyuma vizuri, lakini akirudi nyuma apige right, umeshaona. Lakini kama angekuwa anarudi nyuma afu anapiga right left hook, hizi ngumi zote nafikiri zingekuwa zinampata. Lakini arudi nyuma kwa akiwa amejifunga. Kwa hiyo anashindwa kupata ile target ya kupiga ngumi. Lakini angekuwa anarudisha mguu wa kulia nyuma, unaona hapo alipopiga hapo, angemaliza na left hook.
akizijaribu zinaingia,
Zinaingia.
akijaribu Twalib zinakuwa kama zinaingia hivi. Haya, na hivi sasa amefanikiwa yeye kumweka mpinzani wake kwenye kona, anaonekana amechoka Ally Mwerangi. Haya, naye anajaribu kupiga combination hook, kushoto imeingia. Mama anaonyeshana uwezo katika raundi ya sita,
Sasa hapo mabondia wengi kinachowakostia finishing, mnaona kama hapo Ally Mwerangi itakuwa apige ngumi zaidi ya taya 50 bila kujali, umeshanielewa? Zingine zitampata lakini zitakazompata zinamchanganya. Lakini unampiga mtu kuna poza, kwa hiyo ile finish inakuwa sio nzuri. Lakini angeamua mtu akurudishie ngumi, ukiamua kupiga ngumi zaidi ya 50 refa atamuokoa tu. Hiyo inakuwa technical knockout.
nambananisha mtu anasema, alafu nampa za kutosha.
Kuna hook moja imeingia right ile.
Right kali sana ile. Sasa ALLY MWERANGI anapiga right ni moja, atakiwa apige right left hook anarudia na right nyingine. Sasa akipiga moja moja inakuwa mtu mbondia unajua ni watu sugu sana.
Imepigwa right ikabidi amlalie kwanza kupumzika. Mwisho wa raundi ya sita.
Ile right kama angerudia na left hook akarudia tena right left hook mara mbili na yule mtu angeshuka. Lakini apiga right moja akapumzika. Hilo ni kwa tatizo la Twalibu Tuha.
Bwana, raundi ya sita imemalizika katika pambano ambalo kocha wa ngumi, mwalimu wa ngumi Halifa John Cena anasema katika bout zote saba zilizopita, hii ni bout ambayo imepigana kiufundi kweli kweli, na mchezo ulikuwa mchezo wa wazi, open play, tofauti na ile pengine iliyopita ya Karim Mandonga na Omari Athmani ambayo alionekana kushikana sana mili.
Kwa hapa huyu Red Corner amewashawishi majaji. Lakini ingekuwa mimi kama mimi Ibuti ningeitoa draw iwe na rematch, umeshanielewa? Lakini sijajua majaji kwa sababu ndio waamuzi wataamua vipi, kwa sababu ALLY MWERANGI kidogo kawashawishi majaji kama yeye ameshinda. Lakini ingekuwa mimi ndio jaji, chief jaji, ningetoa hii game draw iwe na rematch.
Haya, Halifa John Cena yeye angetoa draw kutokana na namna alivyoona mambo yamekuwa, lakini hivi sasa kinachosubiriwa ni uamuzi wa majaji wote watatu. Subiri kuona nani ambaye ataibuka shujaa. Kumbuka Emmanuel Mchuka alishinda bauti ya kwanza, Ali Msambaa bauti ya pili walitoka, bauti ya pili alishinda Leonard Deuli. Musa Makuka na Ali Msambaa, Msambaa akashinda bauti ya tatu. Peter Mtinginya dhidi ya Abdalla Yoba, pambano limalizika kwa draw. Lukman Ngwele akashinda bauti ya tano. Bauti ya sita Karim Mandonga. Hii ni bout number 7.
Uamuzi wa majaji
Sikiliza sasa uamuzi wa majaji.
1 Abdalla Neneko 59 kwa 55.
59 kwa 55, jaji namba 1.
Tesia 57 kwa 57.
57 57, jaji namba 2.
Jaji namba 3 Chaurengo Palasa 58 kwa 56, na mshindi ni
Majaji wawili kwa mmoja.
kwa majority si mwingine bali ni Ali Red Corner, ALLY MWERANGI.
Bwana ALLY MWERANGI,
Hilo ni list tangu mwanzo. ALLY MWERANGI amewashawishi majaji. Kwa hiyo majaji wawili wamempa ALLY MWERANGI, jaji mmoja ametoa draw. Kwa hiyo majaji wawili hawawezi kuzuiwa na jaji mmoja. Kwa hiyo majority decision amepewa ALLY MWERANGI.